Lengo kubwa ilikuwa kuja kuwapeni pole kwa haya yote yaliyotokea, kuwapa pole kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wa Tanzania, kuwapa pole serikali na watu wa Zimbabwe, na mtufikishie salamu zetu za rambirambi kwa wale wote ambao wamepatwa na maafa, pamoja na Mheshimiwa Rais Emmerson Mnangagwa ambaye najua katika kipindi hiki pia msiba huu ni wake. Msiba wenu ni msiba wetu, matatizo yenu ni matatizo yetu, shida zenu ni shida zetu. Kama nilivyosema hivi, nyinyi na sisi chimbuko letu ni moja. Kwa hiyo mioyo ya mababu zetu ambayo imetuweka miaka yote hii iendelee kuwatunza.
As of yesterday, the number of confirmed deaths is 179, and several running into hundreds are still missing. About 11 bridges have completely been destroyed, and more than 30 schools have been affected by this. So rescue efforts are still on, trying to look for those missing and also trying to recover anything that can be recovered as of now. And the government of Zimbabwe is very much humbled by the responses that have come from friendly countries like the United Republic of Tanzania, in fact being the first African country to send a consignment of 15 tons of medicine and food. His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa has expressed his gratitude to his counterpart, His Excellency Comrade Dr. John Pombe Magufuli, for the hand donation that has come to Zimbabwe. So we really appreciate this, and it's actually one of the many examples that testifies to the long-standing relationship between the two friendly countries. As you know, this relationship dates back to the days of the liberation struggle.